Shebi, habari bwana.
Habari nzuri, tunashukuru Mwenyezi
Nianze na kuwapa pole bwana. Poleni bwana, baada ya miaka 11 mkiwa mnacheza na captain wenu Mohamed Hussein Tshabalala, hatimaye amekuja kuwapa thank you. Ili mnalichukuliaje kama mashabiki?
Mungu. Sio pole kwetu, mafanikio, kwa sababu kama umeweza kumlinda mchezaji miaka 11 akiwa kwako anacheza, huwezi kutupa pole, lakini utupe pongezi kwa sababu kwanza ni kijana Mtanzania, kalelewa na klabu yetu katika malezi bora, na ndio maana kaishi muda mrefu, lakini hakuishi tu kama mshikajezi, kaishi akiwa anakuzwa kipaji chake na walikuwa wanampa nafasi. Kwa hiyo kwanza tupongeze Simba, hilo sio kutupa pole, kwa sababu kama ingekuwa hatujamthamini na hatujajua umuhimu wake, basi tusingefika naye miaka hii 11. Nadhani Simba wamemlea na yeye ndo wamemkuza zaidi kwenye mpira. Kwa hiyo mimi ni wapongeze viongozi wa klabu ya Simba wote ambao wamepita wakiwa wanaongoza, akiwa Mohamed Hussein anachezea timu yetu ya Simba. Lakini la pili nimpongeze hata Zimbwe kwa miaka yote ambayo kavumilia na kukaa kwenye timu yetu na kupambania kwa nguvu zake zote. Lakini wakati umefika wa kumpisha mtu mwingine, ndio maana kaondoka.
Tetesi ni kwamba anaenda upande wa pili kwa wapinzani wenu. Unalizungumziaje?
Hilo mimi sina uhakika kwa sababu mchezaji unapomwacha anapotaka kwenda, hiyo ni matakwa yake, lakini Simba huduma na Zimbwe ilishafikia mwisho kwa sababu ametumika sana kwa zaidi ya miaka 10, 11. Kwa hiyo kwa kile alichotupa kinatosha. Kwa hiyo akienda Bajalo, akienda Ashanti, akienda Dodoma FC, akienda timu yoyote, sisi kwetu hatuna tatizo, tunamtakia kila la heri kwa sababu ni mchezaji ambaye katumikia klabu yetu akiwa na nguvu na kwa nguvu zake zote amepambania. Kwa hiyo atachagua timu mwenyewe anataka kwenda, kama akibaki timu yoyote atakayoenda, sisi hatuna tatizo na hatuna kinyongo naye.
Ni mchezaji wa tatu sasa katika misimu hii miwili anatoka Simba na tetesi ni kwamba anaenda Yanga. Mshacheza dhidi ya Chama akiwa upinzani, mshacheza na nani Mkude, lakini sasa pia na Mohamed Hussein naye anahamia upande wa pili. Mtakapokutana naye kwenye mechi kama dabi hivi, mashabiki mnajiandaaje na tukio kama hilo, kama hizi tetesi zikiwa ni kweli kwamba amehamia upande wa pili?
Sisi Simba klabu yetu ya mpira hatuhitaji porojo. Mchezaji akitumikia na tukiagana naye vizuri, ndio maana mpaka leo umeona kati ya klabu ya Simba na Mohamed Hussein hakuna porojo za maneno kwamba kuna mtu kazulumiwa wala mtu kakosa haki yake. Yaani kila kitu kimeenda sawa. Kwa hiyo akienda kwenye timu nyingine tutamchukulia kama mchezaji wa timu nyingine. Lakini sisi tutasupport timu yetu kwa pale, lakini yeye atacheza, atatumikia timu yake. Tunachohitaji afanye kazi yake vizuri, na wale watakao msajili wa muamini. Isije siku anacheza na Simba goli likapita kwake ikaonekana kama Simba wamemtumia. Sisi tunachohitaji waweze kumwamini kama vile tulivyomwamini Simba. Na tuna imani kwenye timu zingine kwa uwezo waliokuwa nao kwa sasa atatumikia, lakini kwetu sisi uwezo wake ulishafikia mwisho na ndio maana tumeachana naye. Kwa hiyo kuwa timu nyingine na sisi tukaenda kucheza na hiyo timu kwetu haitotusumbua.
Tuzungumzie sasa sakata la Jonathan Sowah kutoka Singida kuelekea Simba. Maneno yamekuwa ni mengi sana, mpaka msemaji wa timu ya Yanga akija kuzungumza kwamba kuna watu wanapewa wachezaji bure, wanahongwa wachezaji. Kama Simba mnalizungumzaje hili swala la kwamba mnahongwa wachezaji au mnapewa bure?
Wana viherehere. Ukiwa na kiherehere lazima utazungumza maneno ya ovyo. Simba ni klabu kubwa sana, na wakisema Sowah tumepewa bure wanakosea. Jonathan Sowah ni mchezaji wa Singida Black Star. Singida Black Star mmiliki wake ni Mwigulu Lameck Nchemba. Kwa maelezo yao wanasema kwamba Mwigulu kazungumza na Mohamed Dewji. Mohamed Dewji upande Mwindu, upande Mnyaturu. Mwigulu Lameck Nchemba Mnyaturu. Na ndo anamiliki jimbo ambalo nadhani alikuwa anaongoza Mohamed Dewji. Sasa swala la wao kuzungumza wakakubaliana kuhusu mchezaji alimuhusu Masanza. Yeye Masanza kazi yake kusema aambiwe na bosi wake, kama unavyoona mfanyakazi wa ndani, amka nenda kasafishe viatu vyangu. Ndio kazi ya Masanza. Hajui pesa ya Singida Black Star inatoka wapi, hajui wachezaji wanasajiliwa kwa mazingira gani. Yeye kazi yake kusema, azungumze walichoongea kati ya mtu mwenye timu yake na mtu wa timu ya klabu ya Simba. Hahusiki na kitu kingine chochote. Kama kuna bure, kama kuna chochote, yeye haimuhusu.
Aizungumzie Singida na azungumzie Jonathan Sowah katoka Singida kaenda klabu ya Simba. Kwa hiyo Mwigulu na Mohamed Dewji wamezungumza, wamekiri wenyewe kabisa kwamba amezungumza. Mohamed Dewji alishakuwa mbunge wa Singida, Mwigulu mbunge wa Singida. Kwa hiyo kama kuna mtu kinamuwasha basi kimuwashe vizuri, kwa sababu nimeona hata wengine na wao wameliingilia hili, walimbeza mchezaji hana discipline. Simba ni chuo. Hata Bernard Morrison mtukutu alisema Simba ni chuo. Tunafundisha vitu vingi. Unapokuwa chuo unafundisha mpira, unafundisha nidhamu, unafundisha kila kitu. Kwa hiyo Simba ni chuo. Kama Bernard alikuja kwetu akawa na discipline, basi hata Jonathan Sowah atakuwa na discipline. Kuna watu wana viherehere vya kusema sana, wanasema kwamba vitu vya bure havifai. Wao kuna wachezaji 80% wanayetoka Singida Black Star kwenda kwao wanabebwa kama mafurushi, wanapelekwa bure. Hata Faisal Salum ambaye leo anazungumziwa alisajiliwa kutoka Zanzibar, anakuja kwa mara ya kwanza Tanzania bara, alisajiliwa na Singida, akabebwa kama furushi akapelekwa Singida, akapelekwa Yanga. Walitoa hela. Leo Israel Mwenda akabebwa kama furushi akapelekwa Yanga. Na wachezaji wengi, wachezaji wengine wanaojielewa wamekataa, walitamba hapa kwa Asabada wamemsajili. Baada naye anataka kubeba kama furushi, akamwambia hapana, mimi mchezaji mkubwa hamwezi kunibeba kama vile furushi. Lazima munithamini. Wameshindwa kulipa pesa. Asabada leo yuko JS Kabylie ya Algeria. Leo hata Soa ametaka kumbeba kama furushi, kasema mimi mchezaji mkubwa, mimi sio furushi. Sasa wao ndo walozoea bure, ndio maana kiherehere kinawawashawasha, wanazungumza maneno kwa sababu wanawashwa. Tuwaambie tu, Mohamed Dewji Muhindi Mnyaturu aliyempa Mnyaturu mwenzie kutoka Singida. Kwa hiyo makubaliano kati ya wale na wale, wewe yule sio ndugu yako Mohamed, wala sio yule Mwigulu, wewe sio ndugu yako. Unawashwa na nini? Waache kuwashwa. Pilipili ya shamba inakuwasha wewe mtu wa mjini, kwa nini uwashwe? Yule mchezaji yuko Simba, Jonathan Sowah, ukubali ukatae. Kwa hiyo yule mchezaji yuko kwetu na sio Soa. Tuambie tu, tunasikia mpaka Maema ambaye tumemchukua Mamelodi Sundowns wanabeza sana. Sisi hatusajili kwa sababu mtu fulani kapenda au wanabeza. Tunasajili kwa sababu ya mtu kazi anayoifanya kwenye pitch. Ligi inaanza mwezi wa 9. Mashindano ya klabu bingwa na yenyewe yanaanza. Wale wa bure wa nini tutawaona kwenye pitch. Leo kuna wachezaji watu washatoa magharama makubwa, hamna wanachokifanya. Lakini wachezaji wanaokuja kwa sababu ya mikopo, wenyewe wamemchukua Andrew Boye mkopo yule Boye. Lakini acha Boye, hata hao wachezaji wao wengi pale mkopo. Sawa. Lakini maneno yamekuwa mengi sana. Mimi niwaambie wana Simba, kuna watu wanatengeneza propaganda hapa katikati. Propaganda zao hazitosaidia lolote. Simba tumeng'oa Mamelodi Sundowns. Simba tumeng'oa Singida Black Star. Simba tumeng'oa kwenye vilabu vikubwa. Na bado kazi yetu inaanza kesho tarehe 29 kutangaza wachezaji ambao wanakuja kucheza mpira, sio wacheza show. Wao walichukua wacheza show kutoka South Africa, Skudu Makudubela. Sisi tumechukua wachezaji wa mpira.